Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii tunamzungumzia mwanamuziki ambaye anakwenda kwa jina la Lawrence Malima almaarufu kama MARLOW. Sasa MARLOW ni kwamba alishawahi kutamba sana na baadhi ya nyimbo kali ambazo zilikuwa kama vile Bembeleza na nyimbo nyingine kibao ambazo wewe unazifahamu, unaweza ukadondosha comment kama unakumbuka nyimbo yote ya MARLOW. Pia vile vile ni kwamba siku ya Septemba 19 ni kwamba amefika katika studio za Tanzania Global Radio kwa ajili ya kutambulisha wimbo wake mpya, nyimbo zake mbili mpya ambazo ni Baraka na Taa, ambazo zimekuja miaka 9 baada ya ukimya wake katika mziki wa Bongo Flava. Ni kwamba MARLOW tokea enzi zile ambazo alikuwa akitamba na kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava mpaka sasa hivi ni takriban miaka 9. Sasa MARLOW ni kwamba amepiga story na watangazaji wa Bongo 5 ambapo pia vile vile ni kwamba amefunguka vitu vingi sana ikiwemo nafasi yake katika muziki ambayo anahisi bado ipo kutokana na vitu vizuri ambavyo ameviandaa kwa ajili ya mashabiki wengi wanaozidi na wanaomdai kazi mpya kila wanapomuona. Na pia vile vile ni kwamba MARLOW amesema kwamba sababu kubwa iliyomfanya awe kimya ni kuwa sababu iliyomfanya awe kimya kwa muda mrefu ni kutaka kujiboresha zaidi kwa ajili ya kila kitu ikiwemo ubunifu, ubora, uimara na maisha yake kwa ujumla. Sasa MARLOW amesema kwamba licha ya kujiandaa kuja upya kwenye mziki, lakini pia vile vile familia yake na Besta ambayo imebarikiwa kuwa na watoto watano ni moja ya vitu ambavyo vimemfanya awe kimya kwa miaka mingi. Sasa kuhusu mke wake MARLOW ambaye anafahamika kwa jina la Besta, ni kwamba MARLOW amefunguka na kusema kwamba yupo fiti na mipango ya kurudi kwenye mziki ipo, kwani kazi walizofanya ni nyingi na muda wowote ule zinaweza kuachiwa. So ni kwamba wanasemaga kwamba kimya kizito kina kishindo, na pia vile vile ni kwamba MARLOW ni mmoja kati ya wasanii ambao watu wengi sana wanamkubali kutokana na sauti, uwezo wake wa kutunga na hit song ambazo ameshazitengeneza kwa muda mrefu uliopita. Lakini pia vile vile ni kitu kizuri sana kwa wanaopenda mziki mzuri kutoka Tanzania, kwa mashabiki wa MARLOW na mashabiki wa Bongo Flava kuona kwamba MARLOW ameamua kurudi katika game ya Bongo Flava, amedondosha ngoma mbili, Baraka na Taa, na pia vile vile ameahidi kwamba kuna kazi kibao ambazo ameshaziandaa na zinakuja na zitakuwa zitaachiwa muda wowote ule, lakini kwa sasa hivi ameshaachia hizo mbili. Na pia vile vile sasa hivi amesema kwamba yupo katika afya nzuri kabisa, mambo yako poa. So all in all ni kwamba kwa mashabiki wazidi kumsupporti, na pia vile vile mashabiki na wapenzi wa MARLOW wazidi kusubiria kazi nzuri kutoka kwa msanii huyo. Sasa wewe pia ukiwa kama ni shabiki wa MARLOW au unamfahamu, unaweza ukadondosha comment kwamba wimbo gani wa MARLOW ambao wewe unaukubali, na pia vile vile unaweza ukazungumzia unamfahamu vipi na unazungumziaje kazi ambazo MARLOW amezifanya, na unahisi vipi kama umecheki nyimbo hizo mbili, unaonaje je kurudi kwa MARLOW, je kuna impact yoyote, kuna mabadiliko yoyote, na unaonaje ubora wa kazi, sauti iko vipi? Maana yake MARLOW alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana sauti kali sana, lakini all in all watu we are happy. So dondosha maoni yako, usisahau kusubscribe na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. That's it, your boy's out.